Mgombea ubunge wa jimbo la Geita mjini kupitia Chama cha Mapinduzi CCM, Injinia Chacha Wambura amesema kuwa yeye ni nzagamba wa maendeleo na yuko tayari kupambania na kuhakikisha anawapambania wananchi kurejesha heshima nyumbani. Akizungumza na wananchi wa kata ya Nyanguku, Injinia Chacha alisema kuwa ana uhakika wa dhamira yake ya kutatuzi wa changamoto zinazowakabili wananchi ikiwemo kufanikisha ujenzi wa chuo kikuu katika kata hiyo. Aidha, Injinia Chacha aliongeza kuwa moja ya mikakati yake mikuu ni kuhakikisha halmashauri ya Geita inaongoza katika sekta ya elimu miongoni mwa halmashauri zote za kanda ya Ziwa. Alisisitiza kuwa maendeleo ya kweli yatafikiwa endapo wananchi wataungana naye katika safari ya kuleta mabadiliko chanya katika nyanja ya elimu, uchumi na huduma za kijamii. Benjamin Kazi, hii ni News Update Media.
Na likiwa kubwa kabisa linaitwa Iyagamba. Iyagamba. Sio Nzagamba, Iyagamba. Linolilwa mapembe. Haya bwana. Haya bwana. Mimi niwashukuru sana kwa ile nilivyokutana na mimi nikajua ni ya Shiloleni, kumbe ni ya Nyanguku. Wapigie makofi mengi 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 kwaya ile. Nachotaka kusema ni nini ndugu zangu? Ndugu zangu watu wa Nyanguku, najua nyie ni wafugaji, ndio maana mnajua maana ya Nzagamba. Ile Nzagamba na mimi nilichunga kidogo. Wangapi walichunga kidogo? Sasa na mimi nilichunga kidogo. Hii Nzagamba hii au lile likubwa likubwa Iyagamba, likisha nolewa mapembe likawa tayari, huwa linakuwa tayari kwenda kupigana, huwa linapambana kuleta heshima wapi? Nyumbani. CCM oye! Nzagamba oye! Sasa hili Nzagamba likienda kupigana, haliendagi kupigana bila kupambwa. Kweli si kweli? Lazima ulipambe kidogo, watu wa Nyanguku. Ili Nzagamba ili liende, lazima ulifanyeje? Na ukilipamba, unajua kwanza Nzagamba ukiwa unalo huwa unalipenda. Mimi la kwangu kule nilivyokuwa nalichunga, nilikuwa na uwezo wa kulipiga kutoka kwenye ng'ombe nikaliingiza kwenye mahindi ya mtu, nikasimama pembeni nikasubiri lile kwanza, likila baadaye nalitoa. Kwa hiyo ukiwa umeisha linolea mapembe, limeisha shiba, unaenda unatoa kwenye kundi lako, unawaambia wenye kundi lingine, unawaambia sasa tugombanishe kidogo, si ndio? Na wewe unaamini la kwako limefanyaje? Linolilwa mapembe, si ndio? Linolilwe, umeisha linoa, si ndio? Ukisha litoa linaenda kupigana, huwa ulipeleki kimya kimya, huwa unalipeleka huku unalipamba, si ndio? Si ndio? Ukiwa unalipamba likisikia, unaona tu linaanza kufanya hivi, linaanza kufanya hivi, linafanya hivi, alafu unasikia CCM oye! Likishafanya hivyo huwa iko tayari kuleta heshima nyumbani. Na mimi niwaambie watu wa Nyanguku, jina mmenifanyie na mimi nimelipokea. Nachotaka kuambia kweli, Yagamba liko tayari, liko kwenda kupigana. Kazi yako kulipamba tu. Mnajua mnatakiwa mpambeje? Tarehe 29 mwezi wa 10, tarehe 29 mwezi wa 10 ndio siku ya kwenda kulipamba hili Nzagamba. Tarehe 29 unaenda unapiga kura ya ndio kwa Nzagamba, alafu ukishalimaliza linaenda mbele, kifua mbele, likiwa limeshinda kura za kutosha, Linaenda kuleta heshima nyumbani. Naomba tupige makofi, jipigie makofi pale ulipo. CCM oye! Kwa tarehe 29 ndio siku ambayo mtaenda kulipamba Nzagamba, ili Nzagamba iwe tayari kupambana na kuleta heshima nyumbani. Naomba niwaulize, wangapi tarehe 29 wanalipamba Nzagamba? Nyanguku oye! Niwaambie ndugu zangu watu wa Nyanguku, kama kuna mtu mlipewa na Mungu, kama kuna watu mlibahatisha mkapewa, ni mheshimiwa diwani wenu. Mheshimiwa diwani wenu ni wa viwango vya juu. Kama nilivyosema mwanzo, nimezunguka kata nyingi, lakini huyu diwani hapa Nyanguku amefanya makubwa, na hata sasa hivi hajaishia kufanya makubwa tu, ameamua na sasa hivi kuchokoza. Unajua amechokoza nini? Amesema chuo kikuu kijengwe huku. CCM oye! Mheshimiwa Ngole oye! Na mimi nimepokea. Sasa taenda kukaa naye tushauriane, tuone mahitaji ya chuo kikuu, alafu baada ya hapo tufanye maamuzi. Naomba tumpigie makofi mengi mengi mengi. Lakini ukiachilia chuo kikuu alichokiomba hapa, amefanya kazi kubwa sana kwenye habari ya elimu, na nyie mnajua shule zimejengwa, ingawaji bado kuna mahitaji ambayo sasa katika kipindi hiki mnachoenda kutuchagua tutaenda kuyafanyia kazi. Tunajua kuna watoto wanatembea kutoka Shinamwenda kuja hapa, si ndio? Kilomita 9, si ndio? Kuja sekondari ya Nyanguku. Mheshimiwa Ngole, tukiingia wakisha tuchagua hawa ndugu zetu kwa kura nyingi, tuhakikishe pale Shinamwenda tunasogeza huduma tena kwenye ile eneo ili tuwapunguzie watoto kutembea umbali mrefu kwa ajili ya kutafuta hiyo shule. Maana sasa hivi naambiwa ni almost kilomita 9 watoto wanatokea kule Shinamwenda kuja hapa Nyanguku kusoma sekondari. Tukiwa na shule pale ya sekondari tutakuwa tumepunguza na tumeondoa adha ya watoto kutembea umbali mrefu kuja huku Nyanguku kwa ajili ya kufata masomo. CCM oye! Pamoja na hayo, tutaendelea kuongeza madarasa kama nilivyosema siku ile. Najua kule shule ya msingi Nyakato kuna tayari bajeti ipo ya madarasa mawili, na hapa shule ya msingi Nyanguku kuna bajeti ya madarasa mawili, lakini tutaendelea kuhakikisha tuna vifaa na mazingira mazuri ya mtoto kujifunzia, walimu wa kutosha, ili mwisho wa siku tupate kupata elimu iliyo bora. Na mimi niendelee kuwaambia ndugu zangu, watoto wapelekeni wakasome, wakipata elimu tumepata maendeleo. CCM oye! Nyanguku oye!